Uwepo wa mradi huu ambao tunakuja kuusaini leo ambao ni wa ujenzi ni sehemu tu ya maeneo 7 ambayo tunatekeleza mradi huu wa HEET. Na nipende kusema kwamba kama alivyosema naibu makamu mkuu ambaye ndiye msimamizi wa mradi, tunalenga kujenga maabara za kisayansi. Hii ni kwa sababu tunatambua kabisa kwamba nchi hii haiwezi kubadilika wala haiwezi kuendelea bila kuweka msisitizo kwenye elimu ya sayansi. Elimu ya sayansi ndio inawezesha watu wetu, vijana wetu kubadilisha rasilimali zilizopo kuwa huduma au kuwa mali au kuwa vitendea kazi. Kwa hiyo ni lazima tuweke msisitizo. Kwa muda wa miaka mingi sana nchi yetu imekuwa tegemezi kutoka nje kwa rasilimali watu. Anakuja Mchina hapa, anafungua kiwanda, anakosa watu, anaenda kuleta Wachina kule kwake, ndio anaendesha kiwanda. Ni sisi tuko hapa tunasema hatuna kazi. Muhindi kadhalika analeta watu kutoka India. Hapa hakuna mafundi wala hakuna watu wenye uwezo kufanya zile kazi. Tunataka hali hiyo ibadilike ili tuweze kujitegemea, vijana wetu wapate ajira, lakini tuweze kutumia rasilimali zetu badala ya kuuza mali ghafi nchi za nje, tupeleke nje mali ambayo imeshaongezewa ubora. Katika vituo, katika maabara ambazo tunakusudia kujenga, mkandarasi huyu Armstrong amepewa kujenga maabara 3 kule Arusha, kule Mwanza na kule Kigoma. Na maabara zingine zilizosalia zina wakandarasi tofauti ambao watajenga Mtwara, Njombe, Morogoro na Kibaha. Nafikiri ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tumesha saini mkataba na wale wakandarasi wengine watakaofanya kazi zile. Kwa huyu anayejenga Mwanza, Arusha, Mwanza na Kigoma, majengo yale yatatumika kwa maabara, lakini pia baadhi ya majengo yatatumika kama vituo vya mikoa. Kule Arusha tumekuwa tunatumia jengo la kupanga kwa ajili ya kituo cha mkoa wa Arusha. Kwa hiyo sehemu ya jengo hili la maabara inaenda kujengwa itatumika pia kama regional center ya Arusha.
Mkataba huu ni wa ujenzi wa maabara za sayansi. Katika tunategemea kujenga maeneo mengi kama 7, lakini hususan leo ni maeneo matatu kama ambavyo VC ameyataja, sio tu kwa World Bank ambao ndio wamewezesha, lakini pia kwa wizara mama ya kwetu ambayo ni Wizara ya Elimu na Teknolojia. Jukumu lake kubwa ni kuhakikisha sisi tunashukuru, maana elimu inawafikia walengwa, na elimu kama mnavyojua ndio kitovu cha maendeleo yote.
Mchakato huu umeanza muda mrefu, tumepita sehemu mbalimbali, tumeshauriana, tumeboreshana, tumezungumza na hatimaye leo tumefika katika hatua hii. Mimi binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kote tulikopita tumepita salama na tumefika hatua hii tukiwa salama. Mungu ametujalia afya ya mwili na akili, na sasa tunakwenda kusaini mkataba huu tayari kwa utekelezaji. Sisi kama wakandarasi ni watekelezaji tu wa mradi na tunatekeleza kitu ambacho kimepitia kwenye michakato mingi, kimekubalika na watu wengi makini. Kwa hiyo sisi tunakwenda sasa kuweka yale yote mliyokubaliana katika hali halisi. Kwa hiyo sisi tutakwenda kutafakari, kutafsiri na kuweka yale yote mliyokuwa mmeyakubaliana katika hali halisi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.